Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawana furaha na mionekano yao, labda pengine kuanzia sura, rangi na hata maumbile, kiasi cha kumlaumu Muumba kuwa kwa nini amekuleta katika dunia ukiwa katika hali hiyo, labda pengine hata kukosekana kwa baadhi ya viungo, basi fahamu kabisa kuwa unakosea, kwa sababu katika dunia hii kila mmoja ameletwa kwa makusudi yake na kila mmoja amepangiwa kuwa na mwenzi wake. Unaziona picha hizo? Tazama vizuri. Picha hii ya kushoto ndio uhalisia wa mtu ambaye nakuletea taarifa yake. Tazama picha ya mkono wa kulia. Hiki ndicho ambacho kwa sasa anaendelea nacho. Ni Bi Sinikiwe Kademaunga mwenye umri wa miaka 26, maarufu kama Mrs. Sinikiwe Shivani, kutoka katika taifa la Zimbabwe, mkazi wa eneo la Gokwe, ambaye hivi karibuni tu ameamua kuachia picha zake za harusi katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kuwashangaza wale wote ambao waliamini kuwa asingeweza kupata mtu wa kumuoa. Tazama mwanaume ambaye amemuoa. Bana, mtanashati kabisa, anajielewa. We, bibi huyu Sinikiwe Kademaunga ameolewa na bwana huyu ambaye anafahamika kwa jina la Ruben Shiva. Bila kujali hana mikono na hata miguu alionayo bado haiwezi kumsaidia kutembea. Katika kile bibi huyu alichotaka kukifikisha katika jamii ni kuwa haijalishi hauna nini na pengine labda haufanani na nani, lakini ili mradi upo katika dunia, basi upo kwa kusudi maalum. Bibi huyu ambaye pia amekuwa akifanya kazi ya kuwapa moyo wale wote ambao wamekata tamaa na maisha yao, pengine kutokana na matatizo anayoyapata, hasa kutokana na ulemavu alionao. Amesikika mara kadhaa akiwaambia kuwa wale wote wanaofikiri kuwa watu wenye ulemavu ni watu ambao pengine hawana hisia za mapenzi, labda pengine hawahitaji vitu vya luxury na pengine hawahitaji hata fedha, basi wanakosea, kwa kuwa watu wenye ulemavu ni binadamu kama binadamu wengine, na kwamba wana hisia za kimapenzi, wanahitaji wenza, wanahitaji kazi nzuri, lakini pia wanahitaji fedha, wanahitaji kumiliki hata ardhi pamoja na majumba ya kifahari kama vile ambavyo watu wengine wamekuwa wakimiliki. Sasa hapa ndo unajiuliza kuhusiana na wale ambao utasikia mara wamekwenda Uturuki kwa ajili ya kurekebisha maumbo yao, sura zao, Unasikia bwana yeye anafanyiwa surgery ya matiti huyo. Mwingine bwana makalio bwana, Mwingine hata sura anataka kuibadilisha. Yote kwa yote wakitaka kuonekana katika mionekano ambayo wao kwa akili zao wanahisi itakuwa ni bora zaidi kwao. Hii ninakuachia wewe. Weka komenti yako hapo chini nifahamishe kile ambacho wewe unakiwaza juu ya tukio hili. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usisahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi ni Harith Jaha.